إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia a'malu ashri Dhilhijjati, amali ambazo zinatakiwa kufanywa na kutekelezwa katika kumi la kwanza kuhusiana na huu mwezi wa Dhulhijja, yani mwezi wa 12 kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kad adallatna ayamu ashri mubarakatin, hakika kimetufunika kivuli cha masiku ambayo yenye baraka. Hiya khairul ayami, ni masiku yaliyokuwa bora. Aksama Allahu biha faqala, ameapa nayo masiku hayo Allah jalla fi ulana akasema, wal fajri wa layalin ashrin. Allah jalla fi ula anaapa na alfajiri ya siku ya kuchinja, yani ile siku ya 10 ambayo ndiyo tunaitekeleza sala ya Eid al-Adha, siku ambayo baada ya kumaliza kusali tunaelekea kwenda kuchinja. Allah jalla fi ula anaapa na alfajiri ya siku hiyo ya 10, walayalin ashrin, na vile vile anaapa na masiku 10 ya kwanza katika huu mwezi wa Dhulhijja. Allah jalla fi ula anapoapa na siku hizi inamaanisha ya kwamba siku hizi zina umuhimu mkubwa kwetu sisi Waislamu, na siku hizi zina thamani kubwa amama Allah jalla fi ula.
Ndiyo maana Allah jalla fi ula akaamua kuapa na masiku haya. Kaangalia Suratul Fajr kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya pili. Qala Ibn Uthaymin rahimahullah, mwanachuoni Ibn Uthaymin amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, tajidu al-ashra al-awaila min Dhilhijjati, utapata katika masiku 10 ya kwanza katika huu mwezi wa Dhulhijja, tamurru binnas, masiku haya yanapita kwa watu, wala yakdiruna laha qadraha, na wala hawajui thamani ya masiku hayo, na wala hawajui ubora na fadhila ya masiku hayo. La fi siyami, hawajihusishi na kufunga, wala fi sadaqati, wala hawajihusishi Waislamu na watu hao kutoa sadaqa ndani ya masiku 10 hayo, wala fi qiraati alqurani, wala vile vile Waislamu hawajihusishi na kuisoma Qur'an. Kwa nini? Liannahum yajhalunaha, ni kwa sababu Waislamu hao na watu hao hawajui thamani ya masiku hayo, hawajui ubora na fadhila za siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Nenda kwenye kitabu Fatawa al-Haram al-Makki libn Uthaymin, utakwenda kuyapata maneno haya. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, afdalu ayami dunya, masiku yaliyokuwa bora zaidi katika yale masiku ya duniani, ayyamul ashri, ni zile siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, ambapo leo tukiwa ndani ya tarehe 5 katika masiku hayo ya mwezi wa Dhulhijja, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyasema maneno haya anamaanisha ya kwamba masiku haya yana thamani, yana ubora, yana fadhila kwa yule ambaye ndani ya masiku 10 haya atakwenda kufanya amali yoyote ambayo inamridhisha Allah jalla fi'ala. Akiifanya amali hiyo ndani ya masiku 10 haya, afahamu ya kwamba amekwenda kufanya amali katika masiku yaliyokuwa bora kuliko masiku yote ya duniani. Rawahu Ibn Hibban, maneno haya kayapokea Ibn Hibban kwa nambari 3853. Sheikh Albani kayasahihisha fi Sahihi al-Jami'i, utayapata kwa nambari 1133. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, falamalu salihu fiha, unapokwenda kufanya amali njema ndani ya masiku hayo, ahabbu ila Allah, amali hizo zitapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula, min nafsi al-amali idha waqa'a fi ghairiha, kuliko amali hizo ukizifanya katika masiku mengine. Mathalan, ukiamua kufunga sunna ndani ya masiku haya, sunna yako inakuwa ni bora zaidi kuliko ukiamua kuitekeleza sunna hiyo hiyo katika masiku mengine. Kwa hiyo ukiangalia masiku haya yana ubora mkubwa na thamani kubwa amama Allah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ma min ayamin, hakuna masiku, alamalu salihu fiha ahabbu ila Allah, ukifanya amali ndani yake zinapendeza na Zaidi Allah jalla fi ula min hadhihi al-ayami, yani al-ashra, kama ukifanya amal katika haya masiku yaliyokuwa 10. Allahu akbar. Hakuna amal ambayo inamfurahisha Allah jalla fi ula zaidi utakapokwenda kuifanya, kama ukiamua kuifanya amali hiyo ndani ya masiku 10 haya ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe mtume wa Allah, wala aljihadu fi sabilillah, unamaanisha ya kwamba ubora wake na fadhila yake hata jihadi haiingii katika ubora huo kuliko yule aliyefanya amal iliyokuwa njema ndani ya masiku 10 hayo. Qala, mtume akasema, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi haiingii ubora wake kama unapokwenda kufanya amali ndani ya masiku 10 haya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaleta mvuo fulani au al-istithna, akasema illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa mali, aliamua kwenda kwenye jihadi yeye mwenyewe, kisha na mali yake akaichukua akaenda nayo kwenye jihadi, falam yarji min dhalika bishai'in, na kusiregee kutokamana na vitu hivyo chochote. Maana yake yeye mwenyewe alikufa kwenye jihad na ile mali yake ilisambaratika ikamalizika kwenye jihad. Yule ambaye atatoka yeye mwenyewe akafariki kwenye vita hivyo na mali yake ikasambaratika kwenye jihadi hiyo, basi itakuwa jihadi yake ni bora zaidi kuliko kufanya amal katika masiku 10 haya. Lakini yule ambaye ametoka yeye mwenyewe binafsi akaregea, jihadi yake haishindi thamani yake ubora wa yule ambaye atafanya amali njema ndani ya masiku 10 haya. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1727. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2438. Wakad kana salafu rahimahumullah, na hakika walikuwa watu wema, Mwenyezi Mungu awarahamu watu wema hao, yajtahiduna fil a'mali salihati fiha, wakijitahidi wakiwa na bidii kuyafanya matendo mema, kufanya amali njema ndani ya masiku 10 hayo. Kana Sa'id ibn Jubair rahimahullah, alikuwa Sa'id mtoto wa Jubair, Mwenyezi Mungu amrahamu, idha dakhala ayyamul ashri, pindi yanapoingia masiku 10 kama haya ambayo tuko ndani yake ya Dhulhijja, ijtahada ijtihadan shadidan, anajitahidi tena kujitahidi kwa bidii zaidi, hata ma yakadu yaqdiru alayhi, mpaka anayafanya yale ambayo awali alikuwa hawezi kuyafanya, lakini ndani ya siku 10 hizi anafanya bidii, anafanya kila aina ya juhudi ili aweze kuyafanya yale ambayo awali alikuwa hawezi kuyafanya katika mema. Hii yote inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba haya masiku ni bora, haya masiku yana thamani kwetu sisi Waislamu. Lakini maal asafi shadid, ukiangalia masiku haya yanapita hivi hivi bure bure, watu ni kama hawajui thamani yake, kama hawajui ubora wake. Jinsi alivyo ndani ya masiku 10 haya hana tofauti na jinsi alivyokuwa katika masiku mengine. Ukimwona mtu ndani ya masiku haya mazala yakdhib, bado anazungumza uongo, mazala yazni, bado anaendelea kuzini, bado anaendelea kusengenya, Bado anaendelea kuchapa umbea na usabasi, fahamu huyu mtu hajui ubora na wala hajui thamani ya masiku 10 haya ambayo tuko ndani yake. Hasanahu al-Albani fi Irwa'i al-Ghalil. Maneno haya ameyafanya kuwa mazuri Sheikh Albani kwenye kitabu chake kinachoitwa Irwaul Ghalil, kitabu nambari 3, ukurasa ni 398. Wa mimma yushra'u fiha, na yale ambayo yamewekwa ni sheria unaweza kuyafanya ndani ya masiku 10 haya, al-iktharu min dhikrillah, mimi na wewe tunatakiwa tukithirishe kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Waumini wa kweli hao wanamtaja na kumkumbuka Allah jalla fi ula katika masiku ambayo ni maalum, masiku ambayo ni khasa amama Allah jalla fi ula. Kaangalia Suratul Hajj aya nambari 28. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Abdullah mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee mtoto na baba yake, al-ayyamul ma'lumatu, masiku ambayo ni maalum, ayyamul ashri, ni haya masiku 10, yani al-ashru al-awwal min Dhulhijjati, ni yale masiku 10 ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja. Mimi na wewe ndani ya masiku haya tunatakiwa tukithirishe, maana yake tufanye kwa wingi kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula. Maneno haya ya Ibn Abbas, nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 382. Wa fi Naili al-Awtar lish-Shawkani, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 384. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na vile vile amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, ma min ayamin a'zamu inda Allah, hakuna masiku ambayo ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ahabu ilayhi, wala masiku ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula, min al'amali fihinna, unapoamua kufanya amali njema ndani ya masiku hayo, min hadhihi al-ashri, kama ukiamua kufanya amali njema ndani ya masiku haya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faakthiru fihinna, fanyeni wingi ndani ya masiku 10 hayo, minatahlili, kusema la ilaha illa Allah, watakbiri, na kusema Allahu akbar, watahmidi, na kusema alhamdulillah. Tunatakiwa haya maneno ndani ya masiku 10 haya tukithirishe katika kuyataja kwa ajili ya Allah jalla fi'ala. Abu Huraira radhiyallahu anhu pamoja na Abdullah bin Umar, yanapoingia masiku 10 haya, yadhhabani ila suq, wanakwenda kwenye soko, wanainua sauti zao kwa kupiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini mimi na wewe kama tunaona haya kuubeba msahafu waziwazi, kila mmoja anakuona umebeba kitabu cha Allah. Je, una uwezo wa kutembea barabarani ukainua sauti yako kwa kumtukuza Allah na kumtaja Allah na kumhimidi Allah, ukisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar? Una uwezo huo kweli? Ikiwa unaona haya kubeba kitabu cha Allah, eti utaambiwa naye yule Kumbe ni Muislamu kabeba Qur'an. Lakini wenzetu ukiangalia wasiokuwa sisi, yani ambao ni Wakristo, hawaoni haya, wanabeba Biblia zao, wala hawaoni haya, wanapanda kwenye magari wanahubiria watu. Ukiwepo wewe na wewe unasafiri, unahubiriwa, unapewa neno ndani ya gari hilo. Lakini je, mimi na wewe tuna uwezo huo? Eti ndani ya gari, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha unaanza kutoa nasaha. Huu ni udhaifu wa imani. Ikhwata al-iman, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utakwenda kuyapata kwa Imamu Ahmad kwa nambari 5446. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Tamamil Minnati, utakwenda kuyapata kwa nambari 353. Wa yushra'u fiha sadaqatu, na ndani ya masiku 10 haya vile vile inafaa mtu kwenda kutoa sadaka. Na sadaka sio lazima uende ukatoe fedha nyingi, uende labda ukafanya amali kubwa ambayo inakuzidi uwezo wako. Hapana, toa sadaka yako kwa kadiri ya uwezo wa Allah jalla fi ula aliyokujalia nao. Wa sadaqatu amalun salih, kila mmoja anatakiwa sadaka ijue ni amali njema. Biha tufariju kurubun, unapoitoa sadaka inakwenda kuondoa yale matatizo uliyokuwa nayo. Pindi unapokuwa na mitihani, pindi unapokuwa na matatizo, toa sadaka. Unapotoa ile sadaka inakuwa ni sehemu ya suluhisho ya matatizo yako. Lakini leo tunaona unapotoa sadaka, kama ni fedha, ile fedha inafanya nini? Inapungua. Na huyo ni mzee sheitani ambaye kwamba amekuonyesha unapotoa sadaka mali yako inapungua. Lakini kumbe unapoitoa sadaka ukiwa na shida na mitihani na matatizo, Allah kwa kupitia ile sadaka yale matatizo yako anakupa faraja ndani yake. Ndani ya masiku 10 haya toa sadaka kadiri ya uwezo aliokupa Allah. Watazulu ahzanu, sadaka inaondoa huzni kwa watu. Wa khairu ma takunu fi waqti alhajati, na sadaka ambayo itakuwa ni bora zaidi ni ile ambayo utaitoa wakati ule inahitajika. Wa sharifi zaman, na uitoe katika muda ambao una ubora ndani yake. Unapotoa sadaka katika wakati inahitajika, fadhila kubwa, ubora mkubwa unaupata kwa Allah jalla fi ula. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, asai ala al-armalati, asai ala al-armalati, yule mwenye kufanya bidii, yule mwenye kufanya juhudi akaamua kuwasaidia wajane wale waliofiliwa na waume zao, walmiskin, na akaamua kuwasaidia vile vile maskini, kalmujahidi fi sabilillah. Ya salam, ni kama mfano wa mtu ambaye aliyekwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Umemuona mjane, mtu kafiliwa na mume wake, yupo na mayatima, wanahangaika, wanateseka, wanadhalilika katika jamii, wanasumbuka kwenye mitaa, ukaamua kutoa cha kwako kumsaidia yule ambaye ni kizuka au aliyefiliwa na mume wake, basi fahamu ile swadaka yako thamani yake na ubora wake unahesabika ni sawasawa na mtu aliyekwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah. Leo ni wajane wangapi wanahangaika kwenye mitaa yetu? Leo ni mayatima wangapi leo wanasulubika, wana kila aina ya matatizo, tunawanyanyasa, tunawaona si lolote, bali kuna wengine Yatima wale wanawaona ni kama nuksi katika maisha yao, hawahitaji kutoa misaada kama ile. Lakini unapomsaidia mjane yule, sadaka yako ile ikawa chanzo na kumsaidia yatima yule, unahesabika ni sawasawa na mtu aliyepigana jihad. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa mfano mwingine, au alqaimi llaila saimi nahara, au mfano wake ni kama mfano wa mtu ambaye aliyesimama usiku mzima akiitekeleza ibada ya qiyamu laili, kisha na mchana wake kufunga. Allahu akbar. Sasa amali hii iliyokuwa bora, malipo yake ni kama haya amama Allah, thamani yake ni kama hii amama Allah. Ukaamua kuja kuifanya ndani ya siku 10 hizi, wewe una ubora mkubwa amama Allah jalla fi ula. Rawahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5300 au 5353. Wa Muslim vile vile kayapokea maneno haya kwa nambari 2982. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahih al-Jami, utayapata kwa nambari 3680. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani. Wa mimma yustahabu fi hadhihi al-ayyam al-ashr, na miongoni mwa yale yaliyopendekezwa kufanywa ndani ya hizi siku 10, siyamu tis'ati al-ula minha, ni kufunga haya masiku 9 ndani ya siku 10 hizi. Maana yake mwezi umeandama, mimi na wewe tulitakiwa tufunge kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9, yani siku ya Arafa. Man istataa an yasuma falyaf'al, yule ambaye ana uwezo wa kufunga basi na afanye hilo jambo la kufunga, na wala usiumie ukasema ya kwamba mbona sikujua tangu mwanzo, mbona sikujua tangu mbele. Hapana, kinachotakiwa zile siku ambazo zishapita achana nazo, zile siku ambazo zilizosalia unganisha, funga ndugu yangu katika imani. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu Nawawi Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, an siyami tis'i min Dhulhijjati, kuhusiana na hizi siku 9 katika kufunga katika mwezi wa Dhulhijja, mustahabbatun, imependekezwa, istihbaban shadidan, tena kupendekezwa kuliko tiliwa nguvu na mkazo. Yani Muislamu anatakiwa ajitolee na kujipinda masiku haya ili aweze kuitekeleza ibada hii ya sunna ya kufunga. Nenda kwenye kitabu Sharh Nawawi ala Muslim, kitabu nambari 8 ukurasa 71. Wa mimma yustahabu fil ashri, na yaliyopendekezwa katika siku 10 hizi, siyamu yaumi Arafata, ni kufunga ile siku ya Arafa, siku ambayo ni ya 9 kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu, yani ndani ya mwezi wa 12. Sasa leo ukiangalia ni tarehe 5 Kiislamu, mwezi wa 12, yani wa Dhulhijja. Leo ni tarehe 5 sawa sawa na tarehe 22 Kiyahudi, alaisa kadhalika. Hii inamaanisha ya kwamba yaumu Arafa itakuwa tarehe 26 kulingana na mwezi wa Kiyahudi, na siku ya Idi itakuwa tarehe 27 kulingana na kalenda ya Kiyahudi. Sasa mathalan, kama hautoweza kufunga hizi siku ambazo ni 10 au siku 9, basi angalau Usipitwe na hii siku ya Arafa, siku ambayo ni ya 9. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, siyamu yaumi arafata, funga ya siku ya Arafa, inni ahtasibu ala Allah, mimi natarajia kwa Allah jalla fi ula an yukaffira sanata allati ba'dahu was-sanata allati qabla, inakwenda kufuta madhambi ya mwaka baada na mwaka kabla. Subhanallah. Unapofunga siku ya Arafa, ule mwaka ambao uliokuwa kabla dhambi zake unafutiwa, na mwaka unaokuja baada vile vile dhambi zako unafutiwa na Allah jalla fi ula. Lakini tuelewane Kiswahili, ni dhambi ndogo, lakini zile dhambi kubwa ambazo zinahitaji at-tauba hauwezi kufutiwa mpaka utubie kwa Allah jalla fi ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 749. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 110. Wa yaumu Arafata, na hii siku ya Arafa, yaumu rajain wa khushu'in, ni siku ya matarajio, ni siku ambayo kila mwanadamu, kila muumini, kila Muislamu anatarajia ya kheri na mazuri kutoka kwa Allah. Wa khushu'in, na ni siku ya kunyenyekea, ni siku ya unyenyekevu. Yaumun karimun ala almuslimin, ni siku tukufu na nzuri kwa hawa Waislamu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, rehma na amani zimshukie yeye, ma min yawmin akthara min an yu'tika Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafata, hakuna siku ambayo Allah jalla fi ula anawaacha watu kwa wingi kutokamana na moto, anawaacha huru watu wengi kutokamana na moto kama anavyowaacha huru katika hii siku ya Arafa. Siku ya Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ndiyo siku ambayo Allah jalla fi ula watu wengi anakwenda kuwaacha huru kutokamana na moto wa Jahannam. Je, hautaki kuachwa huru na moto wa Jahannam? Mimi na wewe tuna madhambi kiasi gani? Kila mmoja ana makontena ya madhambi. Lau Allah jalla fi ula anaweka tilfaz, yani ile TV ionyeshe uchafu wa kila mmoja wetu, wallahi tungekimbiana katika hii dunia kwa yale machafu ambayo tunayoyafanya kwa siri, viumbe wenzetu hawayajui. Lakini siku hiyo, ikhwata al-iman, ni siku iliyokuwa bora zaidi. Mimi na wewe tunatakiwa iwe ni siku ya utulivu, ni siku ya unyenyekevu, na ikiwa umefunga, Allah anakwenda kuwaacha watu wengi huru kutokamana na moto. Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1348, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5796. Wa fi ashri Dhilhijjati yawmun nahar, na katika hili 10 la Dhilhijja kuna siku ya kuchinja. A'dhamu al-ayami 'inda Allah, ni siku bora zaidi kwa Allah jalla fi ula, hiyo siku ya kuchinja. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, inna a'dhama al-ayami 'inda Allahi, hakika ya siku bora zaidi, hakika siku ambayo ina thamani zaidi kwa Allah jalla fi ula, yaumun nahri, ni ile siku ya kuchinja, yani siku ambayo ni ya tarehe 10, siku ambayo tunasali salati al-Eid. Hii ni siku bora zaidi mbele ya Allah jalla fi ula. Rawahu al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra. Al-Baihaqi wameipokea hadithi hii kwenye As-Sunan al-Kubra Kitabu nambari 7, namba ya hadithi ni 288. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1765. Wa fi ayami nahri watashriki ibadatun maliyatun badaniyatun, na katika hii siku ya 10 ya kuchinja na zile siku tatu baada ya siku ya 10 ambazo zinaitwa ayamu tashrik, ambazo pia bado Muislamu anatakiwa kuendelea kuchinja, ibadatun maliya, ndani yake kuna ibada ya fedha, badania, na ibada ya kimwili. Vipi? Hauwezi kuchinja, ni lazima ukanunue mnyama, alaisa kadhalika? Tayari hiyo ni ibada ya kifedha. Na baada ya kumnunua mnyama, kitu gani kinachofuata? Ni ibada sasa ya kimwili. Wewe mwenyewe unaamua kumchinja yule mnyama. Wa hiya min ahabbil a'mali ila Allah, na hiyo ni miongoni mwa amali zinazopendeza zaidi kwa Allah. Qaranaha Allahu bisalati faqal, ibada hiyo ya kuchinja Allah ameiweka karibu na sala, akasema fasalli li rabbika wanhar, Muhammad, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi, ambayo ni salatu al-Eid wanhar, baada ya kusali salati al-Eid na uchinje. Ibada ya kuchinja imewekwa karibu na nini? Na swala. Kaangalia Suratul Kauthar aya nambari 2. Wakad hatha Allahu ala al-ikhlas fi an-nahr, na Allah jalla fi ula ametuhimiza sana tuwe na ikhlas, tuwe na nia safi katika jambo la kuchinja. Wa an yakuna alqasdu wajha Allahi wahdahu, liwe lengo wakati unachinja unamkusudia Allah jalla fi ula peke yake, unachinja kwa ajili ya Allah. La fakhra, wala sikutaka kujifakhiri ukawajeuri, jamaa safari hii nimechinja mbuzi 50, wala riaa, wala kuwaonyesha watu ya kwamba una fedha, wala sum'ata, wala kutaka kusikika fulani, mashallah chinja kweli kweli, wala mujarrad ada, wala isiwe ni mujarradi kama kawaida mtu anafanya. Wajua hivi kuna watu ndani ya Uislamu huu wanafanya mambo kama kawaida, kama ada, yani ya kwamba anakwambia shekhe, mimi nishazoea shekhe huko kuchinja, mimi nishazoea, nimeweka kama kawaida yangu. Kawaida gani? Kuchinja nini? Ni ibada. Na ukiweka ni kawaida yako, ina maana kuna baadhi ya mambo utayafanya kinyume na sheria kwenye kuchinja, kwa sababu nini? Ni kawaida yako. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu katika kuchinja, katika hizi siku ambazo ni nne, yanamaanisha siku ya kwanza ya 10 na zile tatu ambazo ni ayamu tashrik, lazima mnyama aepukane na kila aibu na kila kasoro. Tumeelewana vizuri? Asiwe kiwete. Nafikiri nikitaja kiwete watu wananielewa eh? Kiwete ni kiguru yule eh? Sio unakwenda kumtafutia Allah mbuzi ambaye unataka kumchinjia siku hiyo ni kiguru eh? Usimtafutie Allah mbuzi ambaye ana chongo, jicho moja halioni, limeharibika, wamletea Allah sadaka hiyo. Allah haitaki hiyo sadaka bwana. Tumeelewana Kiswahili ya jamaa? Vile vile asiwe amekonda bwana, kibuzi umekwenda pewa bei rahisi, na wewe eti uingie kwenye sunna ya kuchinja, una hiyo sunna shekhe. Yaani mbuzi twauliza kama si leo kesho huyu anakufa huyu. Shekhe unakwenda kununua shekhe, eti na wewe uko kwenye udhiya. Hakuna. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, la yanala Allaha luhumuha wala dimauha. Mwenyezi Mungu jalla fi ula, wakati ule tunachinja katika hizi siku, ikhwata liiman, Allah hataki nyama za vichinjo hivyo wala hataki damu ya vichinjo hivyo. Nini anataka Allah jalla fi ula? Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anachokihitaji kwenu ni ule uchamungu ambao unapatikana kwenu nyinyi. Uchamungu unakujaje? Ni pale umeamua kutoa fedha yako unaihitaji, lakini siku ya leo ya kuchinja unaona ni bora nikichinja.
Ukaamua kuweka mahitaji yako pembeni, ukaamua kwenda kufanya nini? Kuchinja. Wakati ule ukijitolea ile pesa ukachinja, Allah anajua huyo kiumbe asingefanya hivi isipokuwa kuna kitu kimemsukuma, na kitu chenyewe ni nini? Attaqwa, ni uchamungu. Unafikiri kila mwenye pesa anachinja? Ni wangapi tupo nao mitaani wana pesa na hawachinji? Tena wanaminyana na watu kwenye foleni kuchukua nyama robo robo na nusu nusu. Akipewa mfupa unguruma kama simba. Mfupa unanipa mimi nina mbuzi 200 huko ushago. Si ukachukue mbuzi zako uchinje huko. Unahangaishana na watu wasiojiweza shehe. Sasa ukimuona mtu mashaallah anachinja anajitolea, huo ndo ucha Mungu anaotaka nani? Allah jalla fi ula. Kaangalia suratul Hajj aya nambari 37. Namaliza hotuba yangu ifuata imani. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadithi, dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikabshaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hizi za kuchinja aliamua kuchinja mbuzi wawili, yusami wa yukabbiru, akiwa anasema bismillah, kisha anasema wallahu akbar, wakati anafanya nini? Anachinja. Na hii inasikitisha sana ikhwata al-iman. Kwa nini nasema inasikitisha? Kuna watu wengi tunakula mfu kwenye mitaa kama hii tuliyokuwa nayo. Wallahi siharibu biashara za watu, lakini wajua wakati mwingine ukweli wachoma choma waumiza hivi. Sasa na wewe kama umo ndani, hebu kuwa makini, usiumie kwa maneno yangu, muogope nani? Kuna watu shekhe, wanaona mboga za haraka haraka ni vile vichwa na miguu ya kuku na wale kuku wa mitaani, kuku ambao hajui nani amechinja, anakwenda kuamua kuchukua mboga ya haraka haraka nyumbani, ashasonga ugali, katengeneza kachumbari yake tayari na mkorogo wake wa kuku, hajui hata kama nani amechinja, ye tayari anatia tumboni. Wallahi ndugu yangu katika imani, unakula kitu ambacho kwamba ni mfu, kitu ambacho kwamba hakifai katika dini yako. Naomba tuelewane wala tusichukiane. Huo ndio nini? Huo ndio ukweli shekhe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamua kuchinja mbuzi wawili, akataja jina la Allah, yani bismillah, vile vile wayukabiru, akasema wallahu akbar. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1966, Imamu al-Bukhari kaipokea kwa nambari 7399. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi, dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikabshaini amlahaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja mbuzi wawili, rangi zao mbuzi hao ni nyeupe, inakaribiana na katika weusi wa rangi hiyo. Lakini baadhi ya maulama wakasema ni mbuzi wawili ambao waliokuwa weupe pepepe. Mtume aliamua kuwachinja mbuzi hao aqranaini, ambao walikuwa na pembe na tena maumbile yao au maumbo yao yanakaribiana. Yani usitafute mbuzi aliyekomaa shekhe, kama unakwenda kumkomesha mwenye kumpa sadaka ya udhiya. Yani mbuzi imekomaa shekhe, mtihani mpaka yule mwenye kuipika ile nyama anatarajia biriani ya ile saa 7 baada salati dhuhuri, anakwenda kula magharibi kwa sababu ya nyama. Shekhe, tafuta mbuzi ambaye nyama yake ni nzuri. Dhabahahuma biyadihi, Mtume aliwachinja mbuzi hao kwa mkono wake mwenyewe. Wasama wakabbara, na akasema bismillahi wallahu akbar. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5565, Muslim kaipokea kwa nambari 1966. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, namaliza hotuba yangu wa afdalul adahi, na kichinjo kilichokuwa bora zaidi, aghlaha thamanan, ni kile kichinjo ambayo thamani yake itakuwa ya juu. Sheikh, wanielewa? Mbuzi yule ambaye utamnunua thamani yake iwe ya nini?
Ya juu. Yani usitafute kibuzi kidogo, tafuta mbuzi mzuri, nyama yake inalika, thamani yake iwe ya juu. Tuelewana vizuri shekhe? Fathawabuha inda Allahi adhim, thawabu yake mnyama wa aina hiyo basi itakuwa ni kubwa amama Allah. Watujzi shatun wahidatun an rajuli wa an ahli baitihi, na mbuzi mmoja anatosheleza baba mwenye nyumba na familia yake. Maana yake ikiwa mathalan wataka kuchinja, hukuambiwa uchinje mbuzi 20 na una uwezo huo, tafuta mbuzi huyu mmoja, alafu mbuzi huyo ni kwa ajili yako wewe unajichinjia na kwa ajili ya familia yako, jaizi, inafaa. Wala basa, na wala hakuna shida, an yaktarida rajulu liyudhiya, mtu akaamua kukopa pesa akaamua kwenda kuchinja. Halo, tuelewana shekhe? Siku hizi za kuchinja wanasema maulama hakuna tatizo ukiamua kwenda kukopa. Bana, nimekuja, samahani ndugu yangu, kuna neema ya kuchinja na mimi nataka kumwaga damu shekhe. Nahitaji ndugu yangu nikopeshe tu 12,000 13,000, angalau na mimi niingie katika wale wenye kumwaga damu siku hiyo. Sasa una nini? Kama una uwezo wa kumkopea mke wako 30,000 akafanye shopping ya magauni ama nguo za siku ya harusi, wewe unashindwaje kukopa pesa kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kitakwenda kuinua thamani familia yako na wewe mwenyewe binafsi? Leo mtu ana uwezo wa kukopa akafanya jambo la kipuuzi tu, lakini anashindwa kukopa pesa kwa ajili ya kufanya jambo lenye thamani kwenye dini yake. Wakulu wa at'imu, kuleni na mulishe watu. Watasaddaqu, mtoe sadaka, bifuqaraikum, kwa wale mafukara wenu, yani ambao ni maskini wenu. Wajiranikum wa arhamikum, na muwape sadaka za nyama wale ambao ni majirani zenu na wale ambao ni wanafamilia wenu. Inafaa mtu kwenda kuwapa watu kama hao. Fasaidu man igtanama mawasima shuhuri, kwa sababu mtu aliyekuwa bora ni yule ambaye atakwenda kufaidika na hii misimu ambayo iliyokuwa bora, wal ayami wasaati, na haya masiku na yale masaa yaliyokuwa bora. Wataqarraba ila Allah, akajiweka karibu kwa Allah, bima fiha min fadaili adida, kwa sababu ndani yake kuna fadhila na ubora mkubwa kwenye mambo haya. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, haya ni masiku 10, siku ambazo ni bora, zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi'ala. Naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya ambayo niliyozungumza. Tunapoyafanyia kazi ni sehemu ya kufaulu amama Allah, lakini mkiniachia mwenyewe tutafeli amama Allah. Mbaya zaidi, ndani ya masiku 10 haya ukifanya amali zinapendeza zaidi mbele ya Allah, ubora wake ni mkubwa, lakini kadhalik, kinyume chake, ukifanya mambo ya kumuasi Allah jalla fi'ala ni hatari zaidi kuliko ukiyafanya kwenye miezi mingine. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.